Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada as-siyama ala ibadihi almu'minin liyakunu minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida tunaendelea na darasa letu linalohusiana na fiqhu saumi, yani namna ya kuifahamu funga, tukiwa na mkarara wetu unaoitwa Mabadi'u Fiqhi Saumi. Walillahi alhamdu, mapema asubuhi hii tunaendelea na darasa hili tukiamini ya kwamba Mungu atatuandikia thawabu za hija iliyokamilia kupitia hadithi aliyopokea Abu Umama al-Bahili kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mtu atakayekwenda mapema msikitini na hakusudii jambo jingine lolote isipokuwa ni kwenda kujifundisha kheri, ima kuifundisha kheri, isipokuwa ujira wake unakuwa mtu huyo ka ajri hajin, ni sawa na ujira wa mtu mwenye kwenda hija, tamman hajjatuhu, ambaye hija yake imetimia. Na hija iliyotimilia iliyokamilisha masharti na kila kitu, basi haina malipo mengine kama si pepo. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atuthibitishie malipo hayo kamili. Watukufu watazamaji wa video zetu hizi, leo hii bado tutakuwa tuko kwenye mlango unaohusiana na sunna za funga. Kwenye darasa lililopita tulikuwa tuna sunna ya kwanza na ya pili, ambapo tumeona baada tu ya kuhakikisha jua limezama, basi ni sunna mtu kuharakisha kufungua. Lakini pia tukaona kwamba miongoni mwa sunna vile vile za funga ni kufungua mtu kwa kutumia tende mbichi au mbivu au hata maji. Na leo hii tunaendelea kwenye sunna ya tatu katika sunna za funga, adduau inda al-iftari, ni kuomba dua wakati wa kufungua, kwamba mara tu baada ya kufungua mfungaji basi ni sunna aombe dua. Idh kana sallallahu alayhi wasallama, wakati alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yakulu inda fitrihi, alikuwa anasema wakati wa kufungua kwake, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim, rawahu Daruqutni. Alikuwa Mtume anasoma dua hii ile inayosema Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu, ile ni sehemu ya shukurani, lakini dua hasa ndiyo hii: Allahumma, ewe Mola, laka sumna, kwako wewe tumefunga, wa ala rizqika, na juu ya riziki zako, aftarna, tumefungua, fataqabbal minna, tukubalie sisi, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu tena ni mjuzi sana, kwamba unasikia yale tunayoyasema katika dua. Kwa hiyo fatakabbal minna, tukubalie sisi. Allahumma, ewe Mola, lakasumna, kwako wewe tumefunga, wa ala rizqika aftarna, na juu ya riziki zako tumefungua, fatakabbal minna, tukubalie sisi, innaka anta samiul alim, hakika wewe Ni msikivu sana, tena ni mjuzi sana. Kwa hiyo kwa usikivu wako, kwa ujuaji wako, basi tukubalie sisi. Baada ya kufungua tu, ima kwa tende mbichi, kwa tatu au zaidi ya hapo, kwa witri ni sunna, au hata baada tu ya kunywa maji umeondosha funga yako, basi haraka sana, kwa sababu dua hii huwa inakubaliwa. Unamwambia Mungu, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Tumefahamiana hapo eh? Wa kana Ibn Umar yakulu, na alikuwa Ibn Umar akisema, Abdullah ibn Umar bin al-Khattabi alikuwa akisema katika dua hii mara tu baada ya kufungua, Allahumma, e Mola, inni as'aluka birahmatika, hakika mimi ninakuomba wewe kwa rehema zako, allati wasi'ati kulla shay'in, ambazo zimekienea kila kitu, an taghfira li dhunubi, unisamehe mimi makosa yangu. Kwa hiyo unaweza ukaomba dua hiyo au inaofanana na hiyo, lakini hapo moja ni ya Mtume, moja ni ya sahaba. Yoyote utakayoomba basi tarajio itakubalika, lakini aliyeomba Mtume inakuwa ni namba moja. Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka birahmatika, hakika mimi ninakuomba wewe kwa rehema zako, allati wasi'ati kulla shay'in, ambazo zimekienea kila kitu, an taghfira li dhunubi, unisamehe mimi makosa yangu. Rawahu Ibn Majah, amepokea habari hiyo Ibn Majah. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo ala kulli hali, chukua moja ya mbili hizo. Ile Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama'u wa batallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah, ile ni shukurani, kimana ni dua lakini ni shukurani, lakini dua hasa ni hiyo hapo tuliyoiona kwa upande wa Mtume mwenyewe na hata kwa sahaba wake ni kama hivyo tulivyoona. Hiyo ilikuwa ni sunna ya tatu katika sunna za funga. Sunna ya nne kwa ya funga, asahuru ni kula daku. Asahuru ni kula daku, ina lugha mbili, sahur, suhur, kula daku. Wa huwa, na hiyo sahur, al-aklu washurbu ni kula na kunywa, fi sahari, wakati ule wa sahari wa kula daku, akhira laili, mwishoni kwa usiku, biniyati saumi, pamoja na nia ya funga. Kula daku inakuwa ni kula na kunywa fi sahari, wakati ule wa kula daku. Ni upi huo? Akhira laili, mwishoni kwa usiku, saa 9, 10 mpaka 11 kasurubu unaweza ukafika. Uzuri usizidi, usije ukaingia kwenye shaka. Na ule na unywe biniyati saumi, kwa nia ya funga. Ina maana mtu kama atakula daku chini ya masaa 6, yani saa 6 kuja chini, hilo silo daku, wala hapati thawabu za kuwa kala daku. Daku hasa inaliwa thuluthi ya mwisho ya usiku, kuanzia saa 8 kwenda na mbele. Tumefahamiana eh? Na kila ikikurubia adhana ndiyo bora zaidi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, inna fasla ma baina siyamina, hakika tofauti, yani hakika kitenganishi kati ya funga zetu, wa siyami ahli lkitabi, na funga za Mayahudi, aklatu sahari, ni kula daku. Mayahudi walikuwa wanafunga hawali daku, baada ya futari tena usiku hamki akala daku. Na sisi tumetakikana tuwakhalifu Mayahudi kwa mengi tu. Inna fasla ma baina siyamina, hakika tofauti, yani kitenganishi Kati ya funga zetu sisi Waislamu wa umma huu, wa siyami ahli lkitabi, na funga za Mayahudi, aklatu sahari, ni kula daku. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Tumefahamiana hapo eh? Wa kauluhu, na kwa tamko lake vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku kuna baraka. Unaamka kama hivi sasa daku lako umekula saa 10 10, basi kuna baraka. Kama unakwenda kazini, unakwenda una nguvu zako. Tumefahamiana eh? Tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku kuna baraka. Na imethibiti hadithi vile vile kwamba malaika wa Mungu huombea rehma na kuwatakia msamaha wale wenye kula daku. Kwa hiyo mtu asidharau swali la kula daku, hata kama ataamka na kunywa maji tu hakupata chengine au ndiyo bora kwake, basi anywe maji, lakini ala kuli hali afanye ile sunna ya kula daku. Na tumeambiwa ni kula na kunywa eh? Unakula kidogo, unakunywa maji. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Tumefahamiana hapo eh? Suna nyingine ya funga, taakhiru suhuri, ni kuchelewesha kula daku. Hapa pana mambo mawili. Kwanza, binafsi kula daku ni sunna, lakini na kuchelewesha ile kula daku wenyewe ni nini? Ni sunna. Taakhiru suhuri, kuchelewesha kula daku, ila aljuz'i al-akhiri, mpaka sehemu ya mwisho, min al-laili, katika usiku. Kula daku saa 10, 9 hivi. Ila aljuz'i al-akhiri, mpaka sehemu ya mwisho, min al-laili, ya usiku, nayo ni saa 10 hiyo, hapo unakula daku. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tazalu ummati, hautaacha kuwa umma wangu, bikhairin, umo kwenye kheri tu, ma ajjalul iftara, muda wa kuwa utaharakisha kufungua, wa akharu suhura, na utachelewesha kula daku. La tazalu ummati bikhairin, hautaacha kuwa umma wangu umo ndani ya kheri tu, ma ajjalul iftara, muda wa kuwa utaharakisha kufungua baada ya kuhakikisha jua limezama, wa akharu suhura, na ukachelewesha kula daku. Baada tu ya kuhakikisha jua limezama, kama tulivyoona kwenye suna ya kwanza huko, unatakikana ufungue kwa tende mbichi au ya kawaida, au hata kwa maji unafyonza kidogo maji kwa witri mara tatu. Lakini ni suna vile vile kwa upande wa daku kuchelewesha. Na ukifanya hivi umma huu, yani mtu akifanya hivi atakuwa yumo ndani ya kheri. Na ndio tukasema kwamba makosa wanaofanya watu wengi ni kuswali swala magharibi na saumu hajafungua, si katika wema. Lakini na kula daku chini ya saa 6, hilo sio daku wala hupati thawabu. Tumefahamiana eh? Wayabtadiu waqtu suhuri, na unaanzia wakati wa kula daku, min nisfi llaili, kuanzia nusu ya usiku, al-akhir, ya mwisho, saa 6 kwenda mbele, sio kuja chini. Wayabtadiu waqtu suhuri, na unaanzia wakati wa kula daku, min nisfi al-akhiri, katika nusu ya mwisho, min nisfi llaili al-akhiri, katika nusu ya usiku ile al-akhiri, ya mwisho ile, min nisfi llaili al-akhiri, katika nusu ya usiku ya mwisho. Wayantahi, na unamalizika wakati wake, kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, bidakaika, kwa dakika chache tu.
Unamalizika wakati wa kula daku kabla ya alfajiri kwa dakika chache tu. Rawa Anasun, amepokea hadithi Anas, an Zaid bin Thabit, kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, ameiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema tasaharna, tumekula daku sisi, ma rasulillahi, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Tasaharna, tumekula daku sisi, anasema Jabir bin Abdillahi, ma rasulillahi, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama. Thumma qama ila salati, kisha baadaye mtume akasimama kwenda kuswali, akasimama kuswali swala asubuhi. Fakultu, nikasema, kam kana baina aladhani wassahuri, palikuwa pana masafa gani kati ya adhana ya alfajiri na ile kula daku? Qala, akasema Mtume, kadru 50 aya, ni kiasi cha kusoma aya ngapi? 50 tu, kwa wingi robo saa. Tumefahamiana? Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi Imamu al-Bukhari wa Muslim. Kwa riwaya nyingine mpaka wale maswahaba wakadhania labda Mtume kasahau leo kuna kula daku. Tumefahamiana? Walikuwa na swali witri na tahajudi, tahajudi na witri, mpaka wakadhania itakuwa leo Mtume kesha sahau tena, ndo akamaliza swala yake. Tumefahamiana? Wakaladaku, na hapakuwa muda mrefu tena adhana tayari, wakaswali kablia asubuhi na swala asubuhi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim.